Matumbo ameyatumisha Bwana. Zile mimba tulizonazo mpaka serikali zimetimia.
Hatutakufa kwa sababu tumeroga. Mpaka kusudi litimie.
Zimetimia.
Mpaka
Kusudi la Bwana limetimia.
Ikiwa Ayubu amelala, kusudi limekwisha. Hamna mtu kufa kabla ya wakati, kabla ya kusudi halijafa.
Ibrahimu anasema ameshiba siku duniani. Ibrahimu ameshiba siku, akawa ameshiba siku.
Hali
Hatutakufa ovyo ovyo, hatutakufa kwa sababu wametaka tufe, hatutakufa kwa sababu kuna mizimu kwenye ukoo. Tunakufa kwa sababu kusudi limetimia. Paulo anasema mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza. Hatutaondoka kama mwendo hatutamaliza. Hatutakufa kwa sababu mdogo anataka.
Yes.
Hata watu wasiojulikana.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi sitakufa.
Sitakufa Kwa sababu ya wachawi.
ya wachawi. Mimi sitakufa kwa sababu ya mizimu ya ukoo wangu. Mimi sitakufa kwa sababu ya magonjwa ya mlipuko. Mimi sitakufa kwa sababu ya vita inayoweza kuzuka. Mimi nitaishi, nitalifanya kusudi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana maishani mwangu. Shetani sikia, wachawi sikia, waganga sikia, mawakala sikia, wakuanga sikia. Mimi sifi, watege madawa, watege sumu, watengeneza ajali. Mimi sifi, nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imekuwa
Paul anasema kitu cha ajabu sana. Anasema kwamba kufa kwangu ni faida, kuishi ni Kristo. Tunaishi sababu ya Kristo. Remomosi ni babaka. Lekeremo.
Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya ajabu na mkono mkuu wake kuwa mahali hapa. Maandiko anasema wakati Yakobo anaenda akamjengea Bwana madhabahu, akaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Na ashukuriwe huyu mama kwa sababu kama tumekutanika tukapeleka haja zetu kwa Bwana, maana yake iko madhabahu imejengwa mahali hapa. Yamkini anaweza akawa hajui, haelewi, lakini iko madhabahu. Madhabahu inaweza kubeba mioyo ya watu kadhaa wa kadhi kawaleta mahali hapa. Maana yake iko madhabahu ya Mungu mahali hapa. Na tunasema kama Bwana aishivyo, akiwepo mgonjwa akaingia katika nyumba hii na akutane na Mungu aliye hai. Mungu wa Elisha aliyekuwa akichoka katikati ya maji watu wanatakasika, na atokeze mahali hapa. Lebo sika palama. Tunaye Mungu tunayemwamini mahali hapa. Hatujabeba dini, hatujabeba dhehebu, hatujabeba Ukristo. Tumembeba Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Hatujabeba dini. Unayosikia ni dini fulani, hatujaibeba dini. Hatuna dhehebu la kusema najisifia dhehebu fulani. Yamkini ukawa na dhehebu lakini dhambi kakusonga, ukawa na dhehebu shida zikakusonga, ukawa na dhehebu magonjwa kakusonga, umaskini ukawa juu yako. Lakini sisi tumechagua fungu moja tu, kumwamini Mungu aliye hai, Yesu Kristo pekee, wa pekee, wa pekee, wa pekee, na ndo ametukutanisha leo mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na ajabu sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Binafsi na furaha kubwa sana moyoni. Na furaha kubwa sana moyoni ambayo Bwana ameiachilia, ameitengeneza tena, ameitengenezea tena. Anasema furahini na